Nafurahi sana kwamba leo tunazindua mradi wa HEET ambao kwa kiasi kikubwa unatusaidia kuleta ubora zaidi katika elimu ya juu na taasisi nyingine zinazotoa elimu kama hiyo. Inatupa fursa ya kupitia mitaala kama tulivyoambiwa, na ni fursa ya kupitia mitaala ili iweze kukidhi matakwa na matarajio ya watu wetu. Inatoa scholarship wahadhiri kusoma, na naamini wakuu wa vyuo mko hapa wakasome nje kadri inavyowezekana, na tusikilize mawaidha hayo tuliyoambiwa, katafuteni elimu hata China. Tusidhani kwamba humu humu ndani tukabaki humu tutaweza kujibadilisha, lazima tukajifunze kutoka kwa wenzetu. Kwa mradi huu una scholarship, mradi huu una miundo mbinu mingi, ujenzi, na sipendi kurudia takwimu, iko kwenye hotuba yangu hapa kwa sababu imeshasemwa sana. Tutajenga mabweni, tutajenga madarasa, kumbi za mikutano, na vyuo vikuu 14 vitanufaika. Na niseme hata vyuo vikuu binafsi kuna 1.1 million USD kwa ajili ya scholarship za vyuo vikuu binafsi. Na ningeomba mratibu usaidie wajue wanawezaje kupata hizo fedha kwenda kusomesha watu kulingana na taratibu zetu, kwa sababu sasa hela zipo na mwaka unakwenda, ni mradi wa miaka 5, tunaanza kuhesabu muda, tulichelewa kidogo kuanza. Kwa hiyo tunataka wakati tunapoanza tuhakikishe kwamba na sekta binafsi wananufaika, wanafahamu huko tunakwenda. Kwa kweli ni siku nzuri sana kwamba tunazindua mradi ambao unakuja kutupa push katika masuala ambayo kila mtu anazungumza sasa hivi. Kila mtu. Sasa kazi yetu kubwa kama alivyosema katibu mkuu ni kuhakikisha kwamba tunausimamia mradi huu unakwenda vizuri. Miundombinu tutajenga na ni muhimu. Na elimu sio miundombinu, lakini miundombinu inawezesha kutoa elimu nzuri zaidi. Tutasomesha wahadhiri wetu, watakuja na degree, vyeti. Vyeti ni alama, sio elimu. Tunahitaji tuhakikishe kwamba kweli wanakuja na wanaweza kuendeleza mafanikio katika kufundisha vyuo vyetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kiasi cha dola za Kimarekani milioni 7.97 sawa na wastani wa shilingi bilioni 18.23 zitatumika kuhuisha na kuandaa mitaala mipya zaidi ya 290 ili kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa inaendana na kujibu mahitaji ya soko la ajira ndani na nje ya nchi. Aidha, serikali itatumia kiasi cha dola za Marekani milioni 7.79 sawa na shilingi bilioni 17.83 kuboresha mazingira ya kubuni na kuunda teknolojia, kuziendeleza hasa zile zinazolenga kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi. Ni dhahiri kwamba elimu ya namna hii itaongeza uwezo wa kujiajiri kwa Watanzania na wahitimu wote watakaopitia kwenye programu hizi. Eneo lingine ambalo mradi huu litanufaisha ni kusomesha wanataaluma kuanzia ngazi ya shahada ya umahiri hadi uzamivu sambamba na kutoa mafunzo kazini kwa watumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na yote niliyotaja hapo juu, mradi huu pia unalenga kusomesha takriban wahadhiri 1100 ambapo wahadhiri 623 katika shahada ya uzamivu PhD, wanaume wakiwa 355 na wanawake 268, na wahadhiri 477 katika shahada za umahiri, wanawake wakiwa 197 na wanaume 280. Hali kadhalika wahadhiri na wafanyakazi au kwa maana nyingine na watumishi wengine katika vyuo vikuu, wizara na taasisi zingine watakuwa wanufaika wa mradi huu. Watapata fursa ya mafunzo ya muda mfupi na ya viwandani ndani na nje ya nchi. Aidha, kama nilivyosema hapo awali, katika kutambua mchango wa sekta binafsi katika elimu ya juu, serikali itatumia sehemu ya fedha za mradi kufadhili masomo kwa wahadhiri wa vyuo vikuu binafsi vinavyotoa mafunzo katika fani za afya na tiba.
Na moja ya majukumu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni kuiandaa nguvu kazi hiyo. Na katika kutekeleza jukumu hilo kwenye sekta ndogo ya elimu ya juu, ndipo serikali imekuja na mradi huu wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi au kwa Kiingereza HEET, yani Higher Education for Economic Transformation. Mheshimiwa mgeni rasmi, chimbuko la mradi huu ni kwamba miaka ya nyuma, miaka 2000 na tulikuwa na mpango ambao unaitwa Mpango wa Maendeleo ya Elimu ya Juu au Higher Education Development Plan, na mpango huu ulikuwa miaka 10 na uliisha mwaka 2015.